Ibrahim Traore anayevutia mamilioni ya vijana Afrika. Mwonekano wake na falsafa zake. Kiongozi wa serikali ya kijeshi Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore kumemjengea umaarufu si nchini mwake tu bali barani Afrika. Kapteni Traore mwenye miaka 37, Oktoba mwaka 2022 aliingia madarakani baada ya kufanyika mapinduzi na kuondoshwa Ikulu Paul Henri Sandaogo Damiba. Muda mfupi Traore alitangaza katika televisheni ya taifa amempindua madarakani kiongozi huyo wa kijeshi. Kijana huyo ana falsafa zake ikiwamo kupinga anachodai Waafrika wamerithishwa na utawala wa kikoloni. Wiki chache zilizopita amepiga marufuku majaji wa nchini mwake kuvaa mawigi yenye mtindo wa kikoloni ya Ufaransa na Uingereza. Vijana wanaojiita kizazi cha Gen Z huko mitandaoni wanamtaja kama ndiye wamtakaye kulingana na wakati huu. Hivi karibuni anashika kasi mitandaoni baada ya nchi yake kulipa deni la nje lenye thamani ya dola bilioni 4.7. Wakati huo huo akichukua udhibiti wa sekta ya madini ya dhahabu yenye faida kubwa nchini Burkina Faso. Hatua hiyo imeibua hisia nyingi ndani na kimataifa, ikiashiria mabadiliko yanayoweza kutokea katika mtazamo wa Afrika wa uhuru wa kiuchumi na usimamizi wa rasilimali. Historia ilipoanza, Kapteni Traore Septemba 30, 2022 anamuondosha madarakani Luteni Damiba. Awali Damiba anaanza kumwondoa Rais Roch Marc Christian Kabore aliyeingia kwa kupindua pia. Kapteni Traore anaeleza sababu ya kuidhinisha mapinduzi hayo ni kutokana na kushindwa kwa Luteni Damiba kukabiliana na waasi. Mbali na viongozi wa kijeshi, vipo vikosi vya wanamgambo, viongozi wa kimila na kidini, wakuu wa taasisi na wageni maalum wa rais wa mpito. Mbele ya wajumbe wa baraza la katiba, Kapteni Ibrahimu Traore anainua mkono wake wa kulia na kuapa kwa heshima yake kuhifadhi, kuheshimu, kuheshimisha na kutetea katiba, makubaliano ya mpito na sheria, kufanya kila linalowezekana kuhakikisha haki kwa wakazi wote wa Burkina Faso. Anasema, nitapigana hadi pumzi ya mwisho, alisema akihutubia wananchi wake bila kutumia karatasi zenye maandishi. Hakuna hasara kubwa itakayotokea kwa kuiondoa Burkina Faso katika hali hii. Dira yetu itakuwa watu daima. Kwa taifa langu nitapigana hadi pumzi ya mwisho, anasema baada ya kula kiapo. Mwamba anajitokeza sana katika vita dhidi ya waasi nchini Burkina Faso alikozaliwa kati ya 2019 na 2022. Alipandishwa cheo hadi captain mwaka wa 2020. Muda mfupi baada ya kufanya mapinduzi dhidi ya utawala wa Damiba Septemba 2022, Traore alikiri kwamba umri wake wa miaka 34 wakati huo ungekuwa mada ya mjadala kati ya wale wanaotilia shaka sifa zake za uraisi. Anasema, najua kwamba ni mdogo kuliko wengi wenu hapa. Hatukutaka kilichotokea mapinduzi dhidi ya Damiba, lakini hatukuwa na chaguo, aliwaambia maofisa wa serikali Oktoba 2022. Rais huyu huvaa mavazi ya kijeshi katika maonyesho mengi ya umma. Marais wenzake ambao mara nyingi huvalia suti zao za bei ghali, Traore mrefu zaidi huwa katika muonekano wa kijeshi akiwa na urefu wa zaidi ya futi 6, huvaa beret nyekundu na gloves za kijivu. Katika uongozi wa kijeshi, Traore yupo kwenye eneo au cheo cha captain, ni neno la Kifaransa. Kuna safu tatu juu ya ile ya captain, nao ni luteni na kanali. Kwa kuwa koloni la zamani la Ufaransa Burkina Faso lilipitisha muundo wa amri ya kijeshi ya Ufaransa baada ya kuhudumu katika nyadhifa za chini kwenye jeshi la Burkina Faso, hatua kubwa ya Traore ilikuja mwaka 2014 alipotumwa Mali kama mwanajeshi chini ya mpango wa Umoja Mataifa wa kulinda amani MINUSMA. Akiwa na umri wa miaka 26 wakati huo, Traore alishinda shambulio tata la wanamgambo wenye itikadi kali katika eneo la kaskazini la Timbuktu, chanzo ambacho hakikutajwa jina kiliambia Radio Omega. Kinasema tatizo ni kuona wakuu wa nchi za Kiafrika ambao hawaleti chochote kwa watu wanaohangaika wakiimba wimbo sawa na mabeberu wanaotuita wanamgambo. Matokeo yake wanaishia kututaja sisi kwa watu wasioheshimu haki za binadamu. Traore alisema, sisi wakuu wa nchi za Kiafrika lazima tuache kutenda kama Marimont.
Ambao wanacheza kila wakati mabeberu wanapovuta kamba zetu. Alikwenda mbele kuwakashifu marais wa Afrika ambao wanafurahia kupokea vitu na misaada ya bure. Itaendelea. Shukran kwa BBC, DW, mitandao mbalimbali ya kijamii ikiongozwa na IPP Media. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.